Yesu asifiwe. Napenda kukaribisha tena mtazamaji wa Nuru ya Maisha TV katika kipindi chetu kizuri cha Saa ya Neno la Uzima. Kwa majina yangu naitwa Godfrey Herman, ni mtumishi wa Mungu, ni mwalimu, niko chini ya Dr. Lawrence Kameta. Mungu akubariki sana. Na mimi naleta somo lingine tena siku ya leo ambalo ni somo fupi kwa ajili ya wazazi ambao wako na watoto wao, kwa ajili ya kuwaelekeza, lakini pia kwa ajili ya vijana, ambao litadili sana na swala la mahusiano, ambalo linaitwa, title yake inaitwa Kanuni Muhimu Wakati wa Kutafuta Mwenza. Na hii nikimaanisha wakati wa kutafuta mume au mke, ni vitu vigani vya msingi ambavyo unatakiwa uvizingatie sana, kwa sababu watu wengi wameingia kwenye ndoa lakini wamezijutia ndoa zao. Wengine wameingia kwenye ndoa, ndoa zao hazijadumu. Wengine ndoa zao hazina amani, wengine wana magomvi, changamoto zimekuwa nyingi kwenye ndoa. Sasa hivi tuko katika generation ambayo kitu talaka ni kitu cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu watu kuingia vizuri. Unapokuwa umeuharibu msingi, msingi wote ukiharibika, maanake nyumba yote inakuwa haina uimara. Kwa hiyo ili uweze kuwa na nyumba imara, maanake inabidi utengeneze msingi imara. Na msingi unaanzia pale kabla haujaingia kwenye ndoa. Watu wengi wanaamini wakiingia kwenye ndoa ndio wanataka kuapply principles ambazo zitawasaidia wao kudumu kwenye ndoa. Kumbe inatakiwa wewe zile kanuni uziapply kabla hujaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo nataka nikufundishe kanuni chache sana ambazo ni muhimu wakati wa kutafuta mwenza wako wa kuingia naye kwenye ndoa katika maisha yako. Kanuni ya kwanza, wakati wa kutafuta mke au mume, lazima utafute mtu ambaye hatakusaidia, atakuwa msaada katika kutimiza kusudi lako. Kila mtu katika hii dunia amekuja na assignment yake, special assignment. Assignment yangu haifanani na ya kwako, assignment ya kwako haifanani na mtu mwingine. Kila mtu ana kitu cha kwake. Mungu alivyomuumba Adamu, akampa bustani ya Edeni, akamwambia uilime na kuitunza. Akampa assignment kwamba Adamu, katika hii bustani ya Edeni utafanya 1, 2, 3. Lakini katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, Mungu akasema si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi, ambaye huyo msaidizi atakuja kumsaidia kutimiza lile kusudi. Na watu wengi huwa wanachanganya hili jambo. Mtu anapokuwa msaidizi, sio yeye tu anakuwa msaidizi, ila hata wewe unakuwa msaidizi kwake. Kwa mfano, mimi ninapotaka kuinua hii meza ya madhabahu, nikitaka kuinua, nimemuita mtu kwamba tusaidiane. Tafsiri yake mimi siwezi kufanya hili jambo peke yangu. Nahitaji mtu ambaye nitainua naye hili jambo. Kwa hiyo atashika huku, mimi nitashika huku. Katika kushika huku na kushika huku, maana yake mimi nimemsaidia na yeye amenisaidia ili tufanikishe hili jambo. Kwa hiyo sio tu wanawake ni wasaidizi, bali wote tunakuwa tunasaidiana. Maana yake mwanamke ana special assignment yake na mwanaume ana special assignment yake. Kwa hiyo ni muhimu kutafuta mwenza ambaye anaendana na kusudi lako. Maana kuna ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu wamekutana watu ambao wametofautiana makusudi yao. Hakuna mtu anayemsupport mwenzake, kila mtu ana cha kwake, kila mtu anaona cha mwenzake sio sahihi. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, Abraham anasema, Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya baba yangu na kusema nami katika nchi hii niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke tokea huko. Abraham aliambiwa kwamba uzao wake utamiliki nchi ile. Ili katika kutimiza hilo kusudi la Mungu juu ya uzao wa Abraham, Abraham ilibidi amtafutie mwanamke mtoto wake ambaye atamsaidia kutimiza lile kusudi. Tafsiri yake, hili uzao wake umiliki ile nchi. Na hii kwa sababu Mungu alijua kwamba kwa kupitia mbegu ya Yakobo au kupitia mbegu ya Ibrahim au kupitia mbegu ya Isaka, hiyo generation to generation, maana yake taifa kubwa la Israeli litazaliwa. Kwa Ili iweze kutimia ya mambo yote, lazima apatikane mwanamke ambaye atasapoti kusudi la Isaka kwenda kumzaa Yakobo ili Yakobo azalishe taifa la Israeli. Kwa hiyo ndio maana akamwambia malaika atakutangulia mbele yako. Maanake yule malaika atamtangulia mbele yake ili kuweza kumtafutia mwanamke ambaye alikuwa sahihi katika kutimiza kusudi lake la kuimiliki au kuzaliwa kwa nchi ya Israeli. Na Yakobo ndio baba wa Israeli, ndio maana Mungu alimbadilisha jina kutoka kwenye Yakobo kuja Israeli. Tafsiri ya neno Israeli ni kutawala kama Mungu au mtoto wa mfalme Mungu, to rule as God, au asema mtoto wa mfalme Mungu. Na ndio maana Israeli ni ngumu kuishinda kwa sababu yale maagano, kwa sababu ya lile jina lilolibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni muhimu kutafuta mtu ambaye atakusaidia wewe kwenye kutimiza kusudi. Kuna watu walikuwa na huduma ya kuhubiri, ni wainjilisti wazuri, lakini wanawake waliowaoa ndio walikuja kuharibu ile huduma. Kwa sababu mwanaume akisema nataka nifunge ili nimtafute Bwana nikahubiri, au ana huduma ya umisioni, anamwambia huka unapoteza muda, kwa nini usiende kufanya kazi hii? Kwa nini usiende kufanya kazi hii? Kwa ile calling inakufa kwa sababu ya mtu aliyempata kwa sahihi wa kumsupport. Kuna mtu mwingine ni mwanamuziki ambaye moyo wake yeye uko kwenye muziki, lakini kwa sababu tu hakupata mtu sahihi, yule mtu anamkatisha, anamwambia hicho unachokifanya sio sahihi, nenda kafanya hivi. Kwa unapokosa mtu wa kukusaidia nyuma ya kukusupport, kukuencourage kwamba mume wangu fanya hivi au mke wangu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, unakosa ile nguvu ya kuendelea. Kwa mfano, unataka kufanya biashara, labda kufuga kuku, wewe ni mama unataka kufuga kuku. Ukikosea mmeo kusema tu kwamba ukikosea kuchagua mtu sahihi, ukitaka kufuga kuku, ukitaka kulima, anakuambia unapoteza hela tu, achana hizo habari, kwa sababu ukupata mtu sahihi ambaye Mungu atamleta kwa ajili ya kusapoti maono yako. Kwa hiyo katika maisha unahitaji mtu sahihi ili akusaidie kutimiza makusudi yako. Niwahi kukutana na mtu mmoja ambaye yeye ni mwanamuziki. Nikamwambia, bwana, nilisikia ulioa miaka miwili iliyopita. Akasema ile ndoa ilikufa bwana. Nikamwambia kwa nini ile ndoa ilikufa? Akasema bwana, mke wangu alinikataza mimi kuwa mwanamuziki. Kwa tukapishana sana. Sasa mimi napenda muziki, maisha yangu ni muziki, kazi yangu ni muziki. Lakini yeye hakupenda mimi niwe mwanamuziki. Kwa kila siku nikirudi ananiambia umepoteza muda, umeenda kwenye makanisani huko, kwenye ma praise and worship, ni bora ungeacha. Kwa ile magomvi magomvi, mwisho akasema sasa hii ndoa siwezi kwa sababu mimi ninachokipenda mke wangu anisupport. Kwa hiyo ni vizuri kupata mtu ambaye atasupport maono yako, ambaye atasupport, na hiyo inatokana tu pale ambapo unamshirikisha Mungu kwenye mchakato wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu kutafuta mke wa kusudi lako. Na ndio maana hata Suleiman Mungu alimwambia usioe wanawake wa Moabu, wa Amoni, usioe. Lakini yeye akakosea, akaenda kuoa wa Moabu, akaoa wa Amoni, wana wa Farao. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 4, unaona Suleiman akageuzwa baadaye moyo wake. Moyo wake ukageuzwa, akaanza kuabudu miungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuoa wanawake ambao sio sahihi, ambao Mungu alimkataza. Kwa hiyo lazima utafute msaidizi ambaye ni sahihi, ambaye atasapoti maono yako. Ukikosa mtu kama huyo, hauwezi kufikia maono yako, hauwezi kufikia malengo yako. Utakuwa na magomvi, kile unachokifanya utaona hakifai, kwa sababu hata kusupport utaona unapoteza muda. Kumbe ndio Mungu sehemu aliyokuweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namba 2, pointi namba 2, kanuni nyingine namba 2, ni lazima umwamini Mungu kwenye mchakato wako. Watu wengi huwa wanatamani wanapoomba, Mungu nipe mume au Mungu nipe mke, yule anayetokea tu mara ya kwanza awe mmewe. Ikitokea kwamba amekuja mtu akamchumbia, amekuja mtu akatangaza nia kusema kwamba mimi nafikiri tunaweza tukafanya hichi, tunaweza tukafanya hichi, huwa akimkosa huyo mtu moyo wake unajeruhika na kuona kwamba sasa kama nimeomba, nimetoa na sadaka, Mungu anipe mke au Mungu anipe mme, kwa nini anijibu? Kwa nini huyu ameondoka? Moyo wake unaumia. Lazima ujifunze kumwamini Mungu kwenye mchakato, kwa sababu Mungu ndio anajua mtu gani aliye sahihi katika maisha yako. Wewe huwezi kujua. Hakuna mtu anayemjua mwanadamu zaidi ya Mungu, kwa sababu hakuna mtu anayejua bidhaa zaidi ya aliyetengeneza bidhaa. Mungu anajua mtu gani sahihi kwako. Watu wengi huwa wakiona muda umeenda, wamechelewa kwenye ndoa, huwa wanatamani bwana aje yoyote. Hatuolewi na yoyote wala hatuoi na yoyote, hatuoi yoyote. Tunahitaji mtu ambaye Mungu amemkusudia kuwa katika maisha. Na ukimwamini Mungu kwenye mchakato, huwezi ukaona muda umechelewa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamini kwenye mchakato, huwezi ukaona muda umechelewa. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi kuliko nyakati zote. Ila ukiwaisha kusema kwamba lazima nipate yoyote anayekuja, yoyote anayekuja, hauwezi kupata mtu sahihi. Ukisoma hiyo hiyo Mwanzo, hiyo sura ya 24 mstari wa 8, Biblia inasema, na yule mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi utafunguliwa kiapo changu hiki, lakini usimrudishe mwanangu huko. Ibrahimu anamwambia yule mjakazi aliyemtuma kumfuatia mtoto wake Isaka mke, anamwambia lakini yule mwanamke hakikataa kufuatana nawe, ndipo utakapofunguliwa kwenye hicho kiapo. Maana yake utakuwa huru. Maana yake hata Ibrahimu alimwamini Mungu kwenye mchakato. Haimaanishi kwamba ninapokutuma huko malaika akutangulie mbele. Maana yake utaenda tunakuchukua. Maana yake Mungu ana makusudi yake. Inawezekana ukaenda huyo mwanamke akakataa. Asipokataa tafsiri yake, huyo mtu sio sahihi katika maisha ya mwanangu. Na unaweza ukajiuliza, haya, hebu niambie kwamba huyo mwanamke alienda kutafutiwa Isaka alifanya nini ili taifa la Israeli lizaliwe? Ndio mwanamke ambaye alimwambia mwanae Yakobo kwamba bwana, nenda kwa babako, babako amesema nampa baraka Esau. Ndio alioenda kufanya kuchukua aliyomsababisha Yakobo akaenda kuchukua baraka kwa Esau. Kwa hiyo lazima umwamini Mungu kwenye mchakato wako. Ikiwa kwamba umemwomba Mungu, umefanya uko katika njia sahihi na ukampata mtu na huo uhusiano ukafa, amini kwamba huyo mtu hakuwa sahihi kwako. Ukilazimisha kwamba lazima tu akiondoka huyu siwezi kupata mwingine, maanake wadada wengi sasa hivi huwa wanaamini kwamba nikimkosa huyu, nitapata mwingine. Mungu ana viumbe wengi wa kiume, Mungu ana viumbe wengi wa kike. Anaweza kukupa yoyote, lakini aliye sahihi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni namba 3, usifiche mahusiano yako, au niseme lugha rahisi, usifiche mwanzo wa mahusiano yako kwa baba yako wa kiroho au kwa wazazi wako wa kimwili. Usifiche mwanzo wa mahusiano yako, kwa sababu sasa hivi imekuwa tuko katika kizazi ambacho watu wanawasurprise wazazi wao kwamba baba, kuna mtu amekuja anataka kunichumbia, anataka kuja wiki hii. Baba, kuna mtu anataka kunioa, anataka hivi. Hapana, unatakiwa uanze na wazazi wako wa kimwili na wa kiroho kuanzia mwanzo wa mchakato wa mahusiano wao. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wako wana experience kuliko wewe, wanajua, wanaona, na Mungu amewaamini kukufanya wewe kuwa chini ya uangalizi wao. Hakuna mtu aliyezaliwa akachagua wazazi akasema mimi nachagua mzazi huyu ndio awe mzazi wangu. Hakuna. Maanake Mungu alimwamini mzazi akasema, bwana huyu mimi namleta awe chini yako. Wewe unatakiwa umheshimu, unatakiwa umshirikishe. Baba, kuna mtu anataka mahusiano na mimi, anasema hivi na hivi na hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Unaenda kwa baba yako wa kiroho, unaambia baba mchungaji, baba yangu kuna hili jambo hili, kuna hili, kuna hili. Atakushauri, na ushauri wake utakuwa ni ushauri ambao Mungu atasimamia, atahakikisha unatimia na unakuwa sahihi. Ukimluka unaruka baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kaka mmoja, tena ni mtoto wa askofu, rafiki yangu sana. Yeye alipataga mwanamke, tena ni mwanamke mzuri sana, na alikuwa ni mwanamke kweli ni mzuri sana. Alivyoanza tu wakati wa mahusiano, bado hajachumbiana na nini na nini, wazazi wake wakamwambia, akawashirikisha wazazi wake kwamba bwana, nimepata mtu ambaye natamani kuoana naye. Akamwambia, it's okay sana, fanya hivi, wewe mlete sisi tumuone, mlete tu tumuone. Akasema basi sawa baba. Akamleta yule mtoto. Alivyomleta yule binti, wazazi wake wakakaa na yule binti, wakaongea naye siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akaa pale pale nyumbani. Siku baada ya siku, basi yule binti akaondoka. Akasema basi mwache tu aende. Basi akaondoka. Baada ya kuondoka, akawauliza wazazi wake, mnasemaje wazazi wangu? Mnamuonaje huyo binti? Baba yake aliinua kinywa akasema kitu kimoja tu, akasema huyu mwanangu wewe ni mchungaji. Na baba yake yule kijana ni askofu. Akasema wewe ni mchungaji mwanangu, lakini nikwambie nini? Huyu mwanamke siku utaenda kwenye huduma ataleta mwanaume ndani ya nyumba yako. Neno lile lilimuumiza sana yule kijana. Akasema, baba, unamwambia hivyo mchumba wangu kwamba mimi nitaenda kwenye huduma kuhubiri, ataleta mwanaume ndani ya nyumba yangu? Baba, kama humpendi, eti mama, kama humpendi basi aseme tu kwamba hampendi. Lakini kilichotokea, yule kijana akaanza kumchumbia yule mwanaume. Ikaenda wakati wa uchumba wao, wanakaribia ndoa, Yule mwanamke akawa mjamzito. Maanake ukakaribia kwenye ndoa, kumbe yule mwanamke alikuwa na mahusiano na watu wengine nje, akapata akawa mjamzito. Sasa yule kijana akaanza kujiuliza, naendaje kuambia wazazi wangu hii habari? Naendaje kuambia ikiwa mimi niliwaaminisha kwamba huyu mwanamke ni sawa na wao walisema kwamba huyu mwanamke si sawa? Naendaje kwa wazazi wako? Wanaweza wakaona zaidi ya kile unachokiona. Lazima washirikishe. Stage 1 nenda nao, stage 2 mpaka kwenye ndoa nenda nao. Usiwaluke wazazi wako. Kuna baraka kati ya kumshirikisha mzazi wako mambo yako. Kuna baraka katika kutafuta ushauri kwa wazazi wako. Mzazi wako wa kiroho, mzazi wako anaweza kukuombea, baba, kama ni kusudi lako na huyu mtu ni sahihi, Mungu tuonyeshe. Anakuwa na mzigo na watoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana.